Mkuu wa Mkoa wa Mtwara Kanal Ahmed Abbas amezindua rasmi zoezi la uhuishaji wa kanzidata za wakulima wa korosho mkoani hapa katika mtaa wa Sogea, kata ya Naliendele, Manispaa ya Mtwara Mikindani. Akizungumza katika uzinduzi huo, Kanal Abbas amesema serikali kupitia Bodi ya Korosho nchini itakuwa mstari wa mbele kushirikiana na mamlaka za serikali za mitaa na vijiji ili kupata taarifa sahihi za wakulima ambazo zitasaidia kuchagiza maendeleo na uzalishaji wa zao la korosho.
Ndugu wadau, serikali imeweka lengo la kuongeza uzalishaji wa korosho ghafi nchini kufikia tani 700,000 ifikapo 25-26. Malengo haya hayawezi kufikiwa kama mikakati thabiti haitawekwa, na mojawapo ya mikakati hiyo ni uishaji wa kanzidata hii ili kujua uhalali wa kila mkulima, ili serikali iweze sasa kuelekeza nguvu katika kuboresha huduma kwenye tasnia hii ya korosho, ambayo wenzangu walionitangulia wamesema zao hili si tu linaongeza kipato kwa mtu mmoja mmoja, lakini pia linachangia pato la taifa kwa kiwango kikubwa. Ndugu wadau, kwa muktadha huo, uhuishaji wa kanzidata utafanyika kwa mfumo wa kielektroniki ambapo simu janja na vifaa vya kuchukua alama za vidole zitaenda kutumika. Zoezi hili litahusisha kupima ukubwa wa mashamba na kupata idadi ya mikorosho. Mara baada ya usajili, mfumo utatoa namba maalum, unique number, kwa kila mkulima ambaye taarifa zake zitakuwa zimehakikiwa. Namba hiyo ndiyo itakayotumika kupata huduma mbalimbali zinazohusiana na zao la korosho. Lakini pia takwimu zitakazopatikana zitahifadhiwa katika daftari maalum kwa ajili ya rejea, lakini pia kwa ajili ya kumbukumbu, lakini pia kwa ajili ya tafiti mbalimbali zitakazoendelea ili kuendelea kulinusuru zao la korosho.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Bodi ya Korosho Brigedia Jenerali mstaafu Alois Mwanjile amewasisitiza wakulima kuona umuhimu wa kujiandikisha katika mfumo huo wa kanzidata kwa sababu wasipojiandikisha watakosa fursa mbalimbali zitakazotolewa na serikali na wadau wake, ikiwemo kutohusika na mgao wa pembejeo za ruzuku.
Uishaji huu wa kanzidata ya wakulima wa korosho nchini ni sehemu ya maandalizi ya usambazaji wa pembejeo za ruzuku zitakazotolewa na serikali msimu wa mwaka 23/24, ambapo zoezi la ugawaji litaanza mwezi Aprili 2023. Hivyo basi, ni matarajio ya Bodi ya Korosho kuwa itapata ushirikiano wa kutosha kutoka kwa mamlaka za serikali za mitaa katika kukamilisha zoezi hili. Ndugu mgeni rasmi, mwisho, ingawa sio kwa umuhimu wake, nipende kuchukua fursa hii kuwaomba wakulima wote wa korosho kujitokeza kuuisha taarifa zao wakiwa mashambani mwao. Mkulima wa korosho ambaye atashindwa kuuisha taarifa zake hata kuwepo kwenye mgao wa pembejeo wa zao la korosho zitakazosambazwa msimu wa mwaka 23/24. Kwa mantiki hii, niwaombe watu wote kwa maana ya waheshimiwa wakuu wa wilaya, waheshimiwa ma-DC, waheshimiwa wenyeviti wa halmashauri zote walichukulia jambo hili katika umuhimu mzito ili kufikisha ujumbe huu kwa wakulima. Bodi itafanya jitihada pia kwa kutumia vyombo vyetu vya habari vilivyoko ndani ya mikoa yetu, katika mikoa yote inayolima korosho, kuufikisha ujumbe huu kwa wakati.
Zoezi la uhuishaji wa kanzidata za wakulima wa korosho litafanyika kwa awamu mbili, ikianza na mikoa mitano ya Mtwara, Lindi, Ruvuma, Pwani na Tanga, na baadaye katika mikoa mipya inayolima zao hilo.